Na serikali na tunapigwa na opposition. Nyinyi mnajua, nyinyi ndio wadozi wangu, nawaambia tu bila kuogopa. Tunatwangwa sana, lakini hiyo ndio hali ya maisha.
Tuko nao.
Sisi whether watupige ama wasitupige, sisi nia yetu ni kufanyia wananchi kazi, na nyinyi ndio wadozi wangu. Mimi nawaheshimu kwanza, naheshimu Mwenyezi Mungu kwanza, the next ni wadozi wangu, na nyinyi ndio wadozi wangu, nyinyi ndio wa kusema. So wale ambao wanatutwanga vita usiku mchana, hiyo waendelee tu na hiyo vita yao, lakini tunajua chenye Mwenyezi Mungu amepangia kila mtu hapa, maisha yako venye umepangiwa na Mwenyezi Mungu, hakuna binadamu anaweza zuia. So hii mpango yetu yote tutawacha kwa mkono ya Mwenyezi Mungu, lakini kila saa tunaambiwa oh, kwa sababu uko ODM lazima usupport broad based government. Sita support broad based government.
Hapo.
Mimi hiyo ndio msimamo yangu. Hii broad based government, juzi mlikuwa hustlers, saa hizi mnaitwa mapepo. Hiyo ndio kitu yenye ni support, si mnaitwa mapepo? So mimi ni wa support kwa sababu nimeambiwa ni wa support. Sina akili ya kufikiria. Jamani, nyinyi mkinichagua, si mlikuwa mnachagua mkijua huyo ni mtu wetu atatufanyia kazi? Na pia nafanya kazi kwa kufikiria. So wale ambao wana intimidate watu kila wakati, wanasema oh, wewe utaisha ikikuwa hivi, wacha tu niishe. Kwani nyinyi ni MPs? Si mnaishi? Si maisha inaendelea?
Yes.
Siku si lazima niwe kiongozi.
Yes.
Si ni ukweli? Bado maisha itaendelea. Lakini mtu hata nipimia hewa kuniambia lazima, niko na akili yangu ya kufikiria.
Akili timamu.
Kama Zakayo anafanyia watu kazi, hakuna shida ya kumsupport. Lakini kama Zakayo ananyanyasa wananchi, namsupportia nini?
Yes.
Ama vipi?
Sitishwe.
So kwa heshima naye tutazidi tu kupatia mzee wetu heshima, Baba Raila Amolo Odinga, na pia tunamuombea apate AU. Yeye pia amejaribu kama mwanamume, amejaribu sana. Wale ambao wako kando ya baba, mtu mwenye hatuwezi pigana nayo pale ni baba tu. Huyo ndio baba yetu, akileta shida tunatoka mbio. Lakini wewe kama ni ndugu yangu unataka unipimie hewa, hewa yako ndio nitakata kwanza, ama sivyo?
Yes. Yes. Waambie.
So ati ndugu yangu na ni ya village MP anakuja kunipima hapa town.
Yes.
Jamani, akili nimewashinda nayo, kwa popularity nimewashinda nayo, kazi nimewashinda nayo, urembo nimewashinda nayo. Sasa hawa watu wanataka niwafuate kwa nini? Si hao ndio wanifuate? Si hao ndio watufuate? Jamani. Na nikisema hiyo ati huyu ni mjeuri, ni mbaya, Wacha tuwe tu na hii jeuri yetu na tuabudu Mwenyezi Mungu, tumuombe atusaidie.
Wamekushinda tuna porojo.
Lakini haya.
Tusimame basi, wakati ambao tunajitayarisha kumkaribisha kiongozi wetu Daktari Babu.
Safisha barabara.
Wewe. Wacha nisalimie.
Yes.
Viongozi tuko wawili. Kama anapiga babu,
Mwenyewe.
Mwesh.
Haya, naomba tuketi.
Piga hizo picha.
Naomba.